Hapa baada ya kumaliza show yake hapa. Konde, neno moja kwa wanayanga, neno moja kwa wanayanga. Neno moja kwa wanayanga. Konde, hongera kwa show kali, lakini pia hongereni kwa ubingwa. Una nini la kuambia wanayanga?
Ujumbe wangu kwa Yanga African, sisi ni mabingwa wa msimu huu, msimu ujao, ufuatao na misimu yote. Tulieni kimya, waongee, shabikieni Yanga. Ndio umelisishwa hiyo kutoka kwa damu yako kabisa, ukichanwa ni Yanga.
Konde, tutegemee goma kali la Yanga hivi soon. Kama anaonizuia kati mimi natengeneza. Konde Boy baada ya kufanya show hapa kwenye makao makuu ya Young Africans, sasa tayari kwa kuanza safari ya kuondoka kuelekea kwake. Kama tunavyoona zote ni gari yake, yeye akiwa yupo kwenye gari nyeusi, hiyo Range nyeusi. Kwa hiyo msafara unaanza kuondoka hapa kuelekea nyumbani kwake. Amefanya show kali na amewaambia wananchi waendelee kuisupport Young Africans kwa sababu ndio timu yao na wamerisishwa kutoka kwa wazee wao. Yeye yupo kwenye gari hii nyeusi. Nafahamu jana alikuwa na show kali pale Mlimani City, alifanya bonge moja la show chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu. Na kama unavyoona gari ikiwa ni hivyo, na inaanza safari ya kuondoka hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani. Kama ambavyo unaona watu ni wengi. Huyu ni meneja Chopa, meneja yake Harmonize, na akiwa anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda vizuri. Watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo unaona. Yeye akiwa kwenye gari nyeusi amezungumza mengi kuhusiana na timu yake ya Yanga, lakini pia amezungumza kuhusiana na issue ya show kama umemsikia hapo, na amelazimisha kumwambia Aziz Ki aendelee kubaki Yanga kwa miaka mitatu mbele. Yeye ndo huyo anaondoka Harmonize baada ya kumaliza show hapa makao makuu ya Yanga, ikiwa ni sherehe shamra shamra kuelekea kwenye mashindano kama ambavyo tunaona.